Kwa majina naitwa Elisha Kibengei na mpenda Yesu, ninahubiri kanisa la Sigor Baptist Church pale West Pokot. Ningependa kuwahimiza kwa kifungu kimoja ambacho ni cha Wakorintho wa kwanza 15:58, kwamba taabu yenu na kazi yenu na maombi yenu sio bure katika Bwana. Endeleeni kutuombea, endeleeni kututia moyo. Na ninataka niwashukuru kanisa la Mount Kenya Baptist Church ambapo mumekuwa msaada mkubwa, mumekuwa baraka kwetu na tunaendelea vizuri pale West Pokot. Kanisa la Sigor kwa sasa tumeanzisha makanisa matano ambapo yako chini ya Mount Kenya na tunaendelea vizuri. Nashukuru kwa support ya Mount Kenya, wamenisupport kifedha, wamenisupport kwa maombi na pia mumekuwa mkinitia moyo, na pia nashukuru kwa sababu ya kuniombea nikapata hiyo pikipiki ambayo niko nayo, imenisupport sana katika huduma. Nimefanya uinjilisti, nimefanya huduma ya kuonyesha sinema na pia nimefikia makabila mengi. Na hata sasa tumefanya uinjilisti watu kwa mwaka huu watu 82 walipata kuokolewa. Alafu juzi tumepata kubatisa watu 43 na tunamshukuru Mungu kwa jambo hilo, na Mungu awabariki, endeleeni kutuombea, tunawashukuru sana. Kuna makanisa ambayo tumeanzisha na tumejenga kanisa moja inaitwa Cheptakukai. Ni kanisa ambalo tulianza mwezi wa pili tarehe 9 na sasa tumelijenga, tumesimamisha. Na pia tumeanza kanisa lingine ambalo linaitwa Orwa, na ili Orwa ndio bado tuko chini ya mti, lakini kanisa linaendelea vizuri. Pale kwetu kuna changamoto na upungufu wa fedha, lakini mtuombee kwa ajili ya ujenzi wa kanisa hilo. Na tunakuwa na mikutano ya vijana, mikutano ya wamama na hata mikutano ya wazee makanisani. Ombi tu ama changamoto, watu wanaokolewa, lakini kuna changamoto ya kukosa Biblia. Wanaomba Biblia lakini hatuna. Mtuombee sana kwa hilo, na tunaomba mututie moyo na mututembelee. Pia ombi la mwisho ambalo ningependa mkaweze kutuombea, mtuombee kwa sababu ya kanisa moja ambalo linaitwa Orwa, tunahitaji kujenga, na pia kanisa lingine linaitwa Tokou ambalo tumelianzisha mwezi wa 7 ukianza. Tunaomba mtuombee kwa ajili ya ujenzi, kwa ajili ya wakati huu wa mvua. Mungu awabariki sana kwa maombi yenu. Asanteni.